Nguvu mashinani.
Jamaa, toeni sauti. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Hapa mada nimepata ziko kadhaa kuhusu siasa ya juu na ya katikati, na mi ningependa tu kusema, kuchukua dakika kidogo kuongelea facts ile mi najua kuhusu siasa ya Nairobi na ya juu kwa national. Na hapa tunapelekana na rada. Hawa na siasa ni watu mmoja, na hapa kila mtu anatingisha miti kivyake. Ukiangalia hapo juu, juzi juzi Raila alikuwa amesema anashikana na Ruto mpaka 2027. Ati Ruto ile mambo anafanya ni ile inaandamana na manifesto ya Azimio. Tena juzi mmesikia amesema ODM inasimamisha candidate. Mimi nataka kuambia hivi, hii siasa ya Kenya kila mtu anatingisha miti yake, na siasa ile inakuja sasa ya 2027 ni siasa ya meza. Kila mtu anaangalia vile atakaa kwa meza abrok na sisi kama wananchi. Kwa hivyo ni sisi kama wananchi tujitahadhari na hawa wanasiasa. Ukiangalia kila jamii inajikusanya kwa minangolo ya chama. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa amepotea, tunajua ni retired president, lakini juzi juzi mmeona tena Jubilee ni kama imefufuka. Na hapo awali Gachagua alikuja na DCP, tukajua sikiza ground iko kwa ground, lakini wameleta division. Wacheni niwaambie ukweli, Ruto sio mchache vile mnamdharau. Ruto alikuwa candidate moja 2022 tukikampeni na Raila, na tunajua vile kulienda. Siasa ya Kenya, kura zetu hazihesabiki. Kura inahesabiwagwa na mwenyekiti wa IEBC. Vile wamesema ndo inakuwa. Tukiangalia hapo awali kuanzia kwa marehemu Kivuitu, kukuja hivyo kwa ule Isaac Hassan, mpaka kwa marehemu mwenda zake Chebukati. Sasa tuko na Mturukana, labda tunaweza pata mabadiliko. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, ni nyinyi kusimama kidete na kujua vile mnataka. Sasa hivi mnaangalia utafiti ya IEBC inasema kwa siku kura ile inachukuliwa ni 6, 7. Wakenya tumezoea kila mara ni watu wa last minute rush, last minute rush. Siasa ni numbers na siasa ni interest pia. Kila mtu anaangalia interest yake hapo juu, na sisi watu wa chini ndo tunatumika kufikisha hawa watu hapo juu. Na siasa pia ni pesa. Ukiangalia hawa watu wote, kabla tukuje kwa siasa ya Ruto ashinde urais, walikuwa wanasema Ruto ni mwizi, akachukua urais, wanasema ameiba, na mnajua kweli yako pake. Kwa hii jeshi yote hii ingine wanashikana shikana huku, hakuna mtu anamshinda na hesabu. Na sisi kama Wakenya wa kawaida 60% hawa wanasiasa wanatakaga tukue tu hatuna hatuna, ndo tukue tunawategemea. Maisha ile sisi Wakenya nafaa tukue nayo, inafaa tukue na maisha mzuri, kila mzazi aweze kulipia mtoto wake school fees kama kitambo nyakati ya Moi. Lakini juu amejua tumewawekeaga vichwa zetu ni kwa basari, wanatupima bangi na hapo kwa basari. Kwa hivyo mimi nawaambia tu ndugu zangu wa Kenya, siasa ya Kenya, hawa viongozi wamekaa hapo, kila mtu anatafuta vile atakaa kwa meza. Ukiangalia viongozi wengi wamebuni machama zao za kisiasa. Ndugu yetu hapa ametudanganya na KANU, amesema KANU inapatiana tikiti bure. Hakuna chama inaongozwa bila pesa. Hakuna chama inaongozwa bila pesa. Kwa hivyo usidanganywe ati utapatiwa tikiti bure, na kila chama inafanya mambo yake vile inataka. Kwa hivyo pande yangu mimi naangalia, naona hesabu ya siasa ya hapa Kenya vile kuko. Raila Amolo Odinga ametingisha miti, ameamua kuweka kuwa ODM itaweka mtu na nienda atasimama, ndo mafollowers wake wasitambaratike, wasiende kando kando, wengine wasibaki ati wako kwa UDA juu waliingia kwa broad based government. Anataka akisema right inakuwa right, left inakuwa left. Kwa hivyo yeye ameweka azima yake kuwa ODM itasimamisha candidate, ndo watu wake wa ODM wakuwe intact, ndo akuwe na bargaining power na William Ruto kama atataka support yake kama 2027. Same ina apply kwa hawa viongozi wengine mnaona. Kwa hivyo itakuwa ngumu kwa hawa mabwenyenye kama hawata juu kila mtu anaangalia interest yake. Kama hawatakuja na mtu ukweli ule tu Kenya inataka, huu ndio wanataka, hawatatoa William Samoei Arap Ruto kwa hiyo kiti. Nikikuja kwa siasa ya Nairobi County, Gavana Sakaja ndio gavana wa Nairobi na alichaguliwa na wananchi wa Nairobi na alikuwa na wapinzani tough.
Tulikuwa na Polycarp Igathe na hiyo ilikuwa Azimio, na tulikuwa na Agnes Kagure na Sakaja pia alikuwa. Na sasa hii nasikia kila mahali kwa kona watu wanapiga nduru babu kwa sababu babu kwa sababu babu. Wacheni niwachanue. Iko kitu moja hapa mjui. System hata nyinyi mutake mtu, system kama imtaki hakuna kule huyo mtu wenyu ataenda. Babu wako na makesi. Na siasa inajua kufufulia mtu kesi, serikali inajua kufufulia mtu kesi. Hatusemi babu hawezi, lakini kulingana na vile system iko na vile mambo iko itakuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia track record ya magavana wote wale wamekuwa hapa Nairobi, hakuna ule amefanya kama Arthur Johnson Sakaja. Upande wa kuandika watu kazi, wacha tuongee ukweli, wacha tuongee ukweli. Upande wa kuandika vijana kazi, mimi nilikuwa nafanya na gavana Mike Sonko, tulikuwa na vijana, tulikuwa na kibarua kama hii watu wanafanya, ng'arisha jiji. Ndio hii juzi mmeona akaunti yake imefunguliwa juzi baada ile pesa yake kufriziwa 500 and sijui 70 ngapi million. Sisi kama vijana wa Nairobi tulikuwa tunafanya kibarua hapa Nairobi ya kung'arisha jiji, tulikuwa na 10 over 10 kwa kila ward. Hawa vijana na pamoja na sisi wale wengine wang'arisha jiji tulienda miezi 4 bila mshahara. Sonko akibebwa juu juu huko Voi na Nurudini Haji mpaka hapa hapa Integrity. Hivyo ndio mshahara yetu ilipotea hivyo na ikapotea hivyo. Na ndio maana serikali ilijua wanapiga Sonko msumari, walianza na kumfinyia pesa. Ndio wale vijana wanamuimbanga wakose pesa. Ndio maana Sonko alikuwa anapelekwa kotini, sisi tuko na machungu, hajatulipa mshahara yetu, hatuwezi mfuata. Kwa hivyo tena niwaambie, Gavana Sakaja ameandika vijana wengi kazi 3500 permanent and pensionable, na wako na familia zao, na nimwambia kura ni numbers.
Ni kweli. Hata waria
Shule saa hii ukienda shule,
hata waria wameandika.
ndio maana tunasema ngoja mzee, mzee kuja nikimalizia, mzee kuja nikimalizia, sawa. Haya, ndio tunasema mzee anasema Waborana wote wa Somalia wako nyuma ya Sakaja. Ndio mimi nilikuwa nasema hivi, siasa ni numbers. Sasa hata ukitembea town hapa, kitambo mbele ya maduka hapa, mbele ya maduka watu walikuwa wanafinyana sana wakitembea. Lakini saa hii ukitembea town unapata mahali tulikuwa tumepandiwa maua na General Badi na kina Kidero na Sonko, Injinia Musyoka ameweka kabro. Mataa ziko kila mahali. Ukiangalia hapo Kencom, ukikuja hivi juu ya mandhari, hata vijana wetu wadogo wale wanafanya mambo ya photography, wana enjoy. Kila mtu biashara yake inanoga. Hakuna vumbi Nairobi. Ukitoka na nduthi mtaani ama matri mpaka tao, unafika kwa ofisi ni kupanguza tu. Ndio inamaliza biashara ya watu ya shusha. Ndio maana siku hizi hamuzioni mingi mingi town. Walijua kitu wanafanya. Walijua wanaleta kabro kila mahali, ndio hizi shusha nizipoteze kazi. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, siasa ni kujipanga. Babu Owino ameharibiwa hesabu. Hesabu ya Babu Owino ameharibiwa hivi. Mtu amekufa na Babu Owino na anajua anasimama na Babu Owino mpaka mwisho, atakuwa ni Kalonzo Musyoka peke yake. Na Babu Owino anajua support yake ilikuwa kwa Kalonzo Musyoka na Wakikuyu kama Gachagua angemsupport. Lakini hapo nyuma tena saa hii hii hesabu imeharibika. Wakikuyu wameleta candidates karibu wanne Nairobi. Kuna Gakuya huko juu, kuna mwingine sijui bilionea mgani, sijui Gakwera, alafu kuna Agnes Kagure, kuna Dennis Waweru. Hao ni watu wanne. Alafu bado Wakikuyu wameamua liwe liwalo, wanatoa 800,000 votes Kiambu County, wanaleta Nairobi, wanataka kura yao. Kwa hivyo siasa ni numbers, lazima mjipange, na kila mtu anahesabiki ile mvua imemnyeshea ndo anasifu, ile mvua imekunyeshea ndo unasifu. Ule mzee Sakaja amelipia mtoto wake fee kuanzia form 1 mpaka form 4, hata msahau siku ya kura. Ule mtoto wa baba yake amekulisha hiyo mchele ya shilingi 5 kila siku mpaka akamaliza masomo, hata msahau. Kwa hivyo hao watu mna support, waambie wajipange, kwa sababu William Samoei Arap Ruto ni two term, Sakaja ni two term. Mungu abariki Kenya. Na kitu kingine ya mwisho kumalizia, ya siasa ya kumalizia tafadhali, kwa amani ya nchi na upendo ya nchi. Juzi mandugu zangu wa Somalia Walikanyaga bendera, na nimeshika hizi kwa sababu ile kitambara nataka tu tukue nataka ni sawa. Ni vile unaona vile embassy ilifanya ndo vile nimefanya. Usomali imeniingia, mtanisamea. Nimefanya tu vile embassy, ambassador, poleni, Usomali imeniingia. Kwa undugu tu wa ubinadamu, mambo ya kutaka kuvujisha damu ama mambo gani, kwa ukweli tu ya Mungu, hii kitambara iko na rangi ya Jamhuri ya Kenya. Hatusemi ni mbaya, tunaidharau, tunaiheshimu sana, lakini kitambara hichi hata kwa borderline ya nchi yetu ya Kenya, wanajeshi hawezi peperusha kwa mlingoti ionyeshe iko kwa ardhi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nilikuwa nashangazwa sana, mbona kitambara hichi isababishe kusema kuwa ati wa Somalia ama Waoria wahame Kenya. Inataka kuleta uhasama, kumwagisha wengine damu, na au Waoria ndo mandugu zetu.
Hiyo ni bendera wewe.
Ni bendera sawa, nimesema ni bendera, lakini hauwezi weka kwa mlingoti.
Hiyo ni bendera. Kitambara ni handkerchief. My friend.
Haya, sawa. Haya, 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 acha nimalizie. Wacha nimalizie. Wacha nimalizie. Mimi nasema hivi, hii bendera yetu ni bora kuheshimiwa, lakini sisi kama Wakenya, hii bendera yetu ya Kenya ni bora kuheshimiwa, lakini sisi kama Wakenya na undugu wetu na wenzetu wale tumekuwa tukiishi nao kinyume na misingi ya kikabila na dini, hatufai kuvurugana na mandugu zetu wa Kisomalia. Kwa hivyo kama ukiangalia popularity kubwa ya wamama wetu wale wanatoka sehemu za Ngumo, sehemu za Kibera, Sarang'ombe huko, ukiamka asubuhi ukiangalia hiyo barabara, wanaenda South C kufulia Wasomalia manguo, jioni wanarudi kwa manyumba zao na riziki. Isili vile vile. Kwa hivyo watu waheshimiane.